Niaje wasee, ni Alberto Maisha States. Video ingine hapa hivi, niko na dump truck leo. Na do job leo place far sana toka home, ni kama 1 hour hivi drive. Inaitwa Chisago City, Chisago County. Ni kama Chicago lakini ni Chisago. Hizi jina za hapa nimewambia ni Native Americans. So niko hapa place inaitwa Moody Lake Park. Watu wakiduma repair hapa ni ocha ocha. Unaona kuna kitu hapa hivi, cheki. Melodi wa load moja. Kumekuwa foggy the whole day. Hata singedo video mapema nikikam juu ilikuwa too foggy. So naenda kudump saa hii. So leo tuko ocha ocha ya Stato by the way. Na kwa inakaa hivi. Unaona hakuna mahao, mahao ni moja after ingine after ingine. Na dump truck leo mazee. Jana nilikuwa try kudo na side dump. Hii baridi kailemea ikaharibika. So kasema siwezi endelea kudo na side dump na job ijaanza, ni job ya siku moja siku mbili, acha nikae tu na hii dump truck leo. So nimekaa huko 1 hour away. Washington County. Huku ni ocha. Scandia, unaona hiyo Scandia, Scandinavian, Scandia. Hapa ndio ma immigrants wa Scandinavia wanaishi hapa hivi. Swedish. Wengi sana wanaishi hapa hivi, Sweden. Walikam huku hivi kama mid 19th century. Ni wageni pia, ni ma immigrant. Second, third generation hivi. Ndio hii tower yao inaitwa Scandia. Kuna fog kiasi, yani kama inafaa kuwa winter, hata lake zime freeze, but juu kuna warm, ile baridi na warm zina mix na kuwa foggy kama Limuru. Imekuwa hivi the whole day by the way. Mpaka nimesema acha tu ni video saa hii juu kingojea na ngojea mpaka lini bana. Haita change. At least niko na video ya leo bana. Muda video kaa hizi kudocument job pia by the way, kama hujaijua. I've been doing this for a while. Niko na kamera moja na face mbele. Unaona hiyo ndio problem, sa difference. But saa hii na try to do everything full, ile na mimi na mbele na nyuma. Ndio hiyo sasa hiyo. Iflow kwa kila mtu. So ninakaa hivyo foggy foggy, sijui video itakaaje bana kwa sababu kuna foggy mingi sana hapa hivi. Ground ni cold, alafu temperature ni warm. So zikimix zinakuwa na ile steam, kama steam hivi. Ina rise. Hata huwezi ona visibility iko very poor all over the place. Ni shida hiyo sasa. Nimeswitch makamera kidogo zimenisumbua sumbua. Nimeziweka opposite. Ile yanga kwa road kawaida nimeweka hapa inani face na ile inani face imeangalia road. Sasa sijui composition yangu inakaaje but tutaona tu. Mwana unboxing video nimebuy hiyo DJI Mic 2. Ni mpya. Impulsively by the way. Hata sifaa kuibuy. But kuna msanii recommend nibuy hiyo kitu kitambo kama sijui 3-4 months ago, ilikuwa ile version 1. So kana kusema acha ni try out pia. Impulsive buying credit card. Mazee. More like my gadget, more upgrade after a while. So I mean, I don't regret it. Nailipia tu pole pole. Ganji itakuja. Pia mnafaa kuniambia kama mnapenda ma unboxing video juu mubuy vitu mob lakini sijaifikiria kudu hivyo. Bali sema acha ni do ma unboxing video weekendi, at least nashikilia shikilia juu sasa nikianza job nakuwa very busy kudo video every day. So niko na video nimedo weekend kama unboxing, naweza kuwa na show vitu kama hizo. Ile ina keep my videos na flow kwa channel at least. Umeona sasa? Nimeambiwa hiyo ni poa kupost video at least more frequently ni poa. Kwa sababu tukiata live stream I count sana by the way, live stream doesn't count. Na ka stop sign kana kama hapa hivi saa hii. Na wiper kidogo. Naona Scandia.
Hii place hapa hivi. Hawa sawa particular mazee wapendange matrucks hapa. Shawajua. Shadu job before hapa hivi. Walinihanda yani kila siku. Oh, it's too noisy. Oh, sijui nini. Wana complain. Scandinavians hao. Unajua watu wa Scandinavia mostly muskia kama rumor. Hawa gani ona nini yao ni kama inalidiwa na matriarchy. Madem ndio kusema. Kama Wasapere wa Nyeri. I'm sorry, I'm sorry man. Usikie hivyo. Wakikuyu waga matriarchy, wengine si wote, Wakikuyu wengine waga matriarchy. Mwanamke ndio kusema. So I'm not the one who said so. Mi ni messenger tu. Oh, matriarchy. Si patriarchy. So Scandinavian pia waga hivyo. Waga matriarchy. The story hiyo. Kuna mabarns ndio hizi. Red Farmhouse, kitu barn. BARN. At least ndakushosho, at least unaona sahii mahali kidogo. Asubuhi mazee kulikuwa na giza na iko foggy. Niko na tu visibility ya half a mile. Zamani sitaki kurecord video sasa hiyo, inaweza kuwa safe unsafe. Kama Limuru ile. Kaachana naye. Lakini nifanye saa hii saa ile at least job imeflow flow kiasi. Na stop sign hapa tena ingine. Manning. Kumbuka hii barabara kwa doing job hapa kitambo. Nimedo job hapa miaka mingi sana. Twende GMC. Yukon XL. Truck clean diro kidogo. Sijaanza kutumia hiyo road bado by the way, na sijai test out bado poa. Bado natumia ile trust yangu ile mu record nayo hii hapa hivi chukue audio. Mu record audio yangu separately. Ndio isi mess up besides ile ya camera. Sound poa hivyo. Hapo leo ocha ocha bado. Hao moja space, hao wengine space. Iki restaurant ama kibaa. Hii place inaitwa Forest Lake. Kuna lake kama tatu hapa hivi, lakes tatu hivi. But the biggest ni hiyo Forest Lake. Bigi sana. Hata ina mafish. Mahali imetoka inaitwa Chisago City. Alafu kuna Chisago County. Enda too fast. Acha ni slow down kidogo. Hiyo mteremko imeniteremsha ni aje? Truck gani hii? Naona ni Volvo, sijui ni nani huyu. Oh, kuna job inaendelea hapa hivi, naona matruck pale. Wachukua matope. Wachukua matope hapa. Wako wengi ni aje? Oh, Pit Warren Sewer. Hao najua hao wase. Hii labda ni chuo hivi au duma chuo ma gym vitu kaa hizo. Ama building. Mausingizi kiasi bana. Sijazoea kufanya job kila siku, bado na ile December mode.
Sasa ni engine brake. Hii place kulikuwa na ma stop sign before, wakazitoa zote. Siku hizi ni ma roundabout. Sijui view inakaaje, mtaniambia bana, sababu bado kuna hiyo fog fog kila mahali. Ina clear kesho weekend, si kesho, si kesho, weekend. Ina clear, wamesema hivyo. Sijui mtaona hii video lini. Musa kusema date sababu naweza chelewa kuweka hii video. Kama nikirudi job hapa sita post hii video mpaka nitoke kwa hii job. Lakini ile tu just in case. Just in case. Just in case. Oh. Usingizi bana. Mingi hapa kapata kuna maji yangu moja imekuwa ice deadly. Kama hii. Ni ice juu chini. Labda ni baa ingine ni mwage hapo ndani maji warm hivi kidogo. Melt hiyo ice. Na ndio hii rounda. Hapa kuna chuo, hii ndio chuo ya hii mtaa by the way. Rounda ndio hiyo. Wasi wa States hawajazoea rounda bana. Hiyo sumbua kichwa unashindwa what do you do next? Round nyingine ndio hiyo inakam. Mweka engine brake on auto ili nikikanyaga tu brake hivi inashika. Isinisumbue sana. Na ndio iko on sahi. Level 1. Aya, ngoja mse labda ajue kuingia kwa rounda. Twende basi Buick. Munge na magari na jina ya gari. Hivi ndio si itana kwa barabara watu wa truck. Hey Volvo. Yeah. Ama jina ya kampuni. Ni poa kuwa na jina moja poa kwa kampuni. Sasa kama una jina moja weird, washindwa kuipronounce. Yangu ni Al Haul, nilikopi U-Haul. Nilikopi. Nilikuwa na move every one year. Every year na move, na move, na move. I didn't know where I wanted to be. Nilikuwa na move kila mtaa. Every one year na move. Lisi kisha na move. Nikaona Forest Lake Area Schools. Ndio hiyo kuna elementary, high school. Kuna elementary ni ya hiyo zaje? Elementary, alafu middle school, alafu high school. Kwa hivyo hapa. Elementary ni ile ya kuanza anza mpaka class 4, middle school I think ni mpaka class 8 ama alafu high school 12 to no 10th no 9th to 12th grade your high school. Ni 844 tu kwa kawaida by the way. Jina tu different. Elementary, middle school, high school. Mwana hiyo dem ni blonde, huyo ni Scandinavian. Wako hapa wengi sana. Kuna ka airport hapa hivi. Ndio entrance hapo, lakini entrance ni ile huwezi ingia tu, ile ya kando ile. Ka airfield hivi, kitu kaa hiyo.
I think ni airport. Area airport. How do I know nishado job huko kwa runway? Okay, rehabilitate runway. So sijui mwezi ngapi huko. That's how I know. Hiyo bado. Na usingizi ni aje? Sijazoea kukuwa awake saka saa hii. Mwoga nimelala kabisa. Kunywa sip ingine ya maji tena. Na mali maji leo ni baridi ni aje? Ama nichukue dishi niende kudishi. Maji ni baridi tu sana. Truck stop mpya hii ilifunguliwa juzi juzi. Itwa Loves ama ni Love, Love. Ile heart, love, heart. Naingia freeway in a few minutes. Check hiyo basi bana. Basi za huku ni expe. Basi ni kama quarter million dollars. Basi hii ya passenger. Ile starting quarter million dollars. Sikuwa najua yani basi ni expe ni aje. Sikuwagi cheap hivyo. Niangusha axle moja naingia freeway. Kuna makarao hapa hivi. Ningesikia alafu nipate niko overweight. Ndasema nini bana? Si mbali sana huko, karibu kama 18 minutes hivi, 20 minutes run. Niko load yangu ya tano ama ni ya saa ngapi? Ya tano. Teke teke, hii si ile kulipokaa nimekaa. Nilipokaa nakimbia hii teke teke. I mean, hii ndio typical. Hiyo kukaa mazeli ni throw off kiasi. So hapa ndio hii highway ina split 35. Inakuwa 35 W inaenda Minneapolis, 35 East inaenda St. Paul. Ona hiyo split hapo, ndio hiyo split. Hakuna ndio iko clear sana.
Mbali kama 2 miles hivi na exit, alafu na dump, alafu nachomoka. Kuna warehouse moja hapa ya Amazon imejengwa juzi juzi. Ndio na kuna my electric trucks. Clean the road tena dakika one more time. Patafuta dishi bana. Sikia ubao ni aje? Na 1 mile ya kuexit. Pale teke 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 teke. Hugo, Canterville, exit 123, B and A. A and B and B and A. Unaingia kwanza. Sijui ni A, alafu B ni next one. Hatumwagi mbali na hapa, namwaga mahali hapa karibu. Engine brake level 2. Ndio exit yangu, County Road 14. Anoka, hapa ni Anoka. Another county. Hey, mazi place Anoka hii, usipate mtoi na dem. Alafu akaweka child support. Utalipa vibaya. Rate hapa ni ya juu sana. Sijui kwa nini hata. Ya tu usipige demu wa Anoka ball. Rate zao ni high, very high. I don't even know why. Hatuendi mbali, tunaingia tu hapa hivi turn kadhaa alafu tushaingia kwa job site. Si mbali sana. Kurudi ni hivyo hivyo pia. I like imewahi. Imeslide kidogo tu. Oh, ina blink blink, blink blink. Sa blink blink si mbaya, naweza enda bado. Expo Logistics. Wewe nalia hivyo hii truck. I mean, overload ama nini? It's something you could lose. Nimekaa mbio sana ama DQ. Maana kama si diet ningenunua dishi hapa. Mimi niko diet bana. Unaona? Nimekuwa off balance kiasi. Hizi makrisi madishi dishi bana. Unaonja hii, unaonja hii, unaonja hii. Pa niko off plan kibaya. Pa niingie bathroom mahali, sijui niingie gas station ama vipi. Huyu ni msee wangu by the way, huyu ni Mkenya. Unaona hiyo truck hiyo, huyu ni Mkenya pia. Sitaki kusema jina yake mpaka nimuulize.
Trucker mwingine pia huyu ana truck kama mbili hivi ama tatu, sijui ni tatu ama mbili. But hapendi stories za mtandao. Si mnasikia wase, si mimi peke yangu, mimi pekee ni Mungu najianika hapa hivi. Watu wengi hukula pesa yao polepole. Kisiri kisiri. Sasa wase, nafika hapa hivi alafu tutaendelea baadaye basi. Poa poa. Wazi wazi.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, ni sare.
So kama first time, kumbuka like, subscribe, share. See you on the next one.
Ngori.
Peace.